Mva mu Carama Bujumbura. Nari ngino kuraba umusaza wanje yari afise umuhungu wiwe wa mbere yari afise imyaka 25.
Haya.
Furahia sana, ni juu tu wakati wangu naenda nilikuwa natamani nikipata kama hii kanisa iko wangenielekezaga tangia mapema kama tangu mwezi wa 12 nilikujaga.
Ongea kwa kinywa.
Ico kintu kivemo.
Anasema ana mimba ina miaka 12, sasa hajui kama ni mimba au sio mimba.
Sasa unaona mmeelewana hapa, ameweza kuelewa. Sio jamani? Sasa wewe umeeleza hapa. Unaona ameeleza vizuri. Ana mimba.
Shaka kandi Imana imvura ububabaro bw'amaguru.
Kwa hiyo tumbo sio mimba, muulize.
Sinzi ko ninda kubera inda imaze imyaka 12 iyo ninda kandi
Kwamba
Mimba ina miaka 12, kwa hiyo hajui kama ni mimba.
msogeza hapa. Ili aongee.
inda yanje yacivyimba
Elimu hayo tuumu.
baza kubera inda yanje suku nari meze
Tumbo lake sio jinsi alivyo.
shaka Imana inkize
Anahitaji Mungu amponye.
n'ububabaro bw'amaguru.
Nani Nesefi, hebu njoo mgongoni basi angalau shengo tuone anasema kama au nani wewe. Basi mama na mtoto nani? Wewe nyanyuka wewe. Shika hiyo nguo tuone kama tumbo analosema. Nyanyuka bwana. Ehe. Kwa hiyo hiyo sio mimba. Ni tumbo mama lipo tu miaka 12, si ndio?
Anasema ndio.
Je, unasikia ulienda kliniki?
Naragiyeyo baca bavuga ngo nta mfise,
Eti
Alienda wakamwambia kwamba hana mimba.
walikuta nini?
nta na kimwe basanze.
Hakuna kitu alichokuta.
Na ulikwenda kwa huyo mchungaji si Sumbe alibariki alikwambiaje?
Yansengeye gusa ngaha muri tere.
Eti
Anasema alimwombea tu wala hakuna kilichotokea.
Hanyuma yo kuvaho naciye ngwara amaguru nca mba kimuga.
Kutokea hapo anajisikia ugonjwa wa miguu, sasa amekuwa kama mlemavu.
baada ya kuombewa. Na hapo amepajuaje?
Aha umuntu yanyeretse ngaha ni umuntu wabariya sinzi ko
Anasema kuna mtu aliyemwelekeza.
ari ngaha nyene muri Tanzania kama Mkanyagezi wariya sinzi.
Kwa hiyo muulize, kwa hiyo sasa toka alipoombewa ndio akapata shida ya miguu na hii bado iko vile vile. Si ndio?
Aha niho ababa, aha niho abyimbe cyane.
Eti
Hapa ndo pana
Hapa pamevimba zaidi.
pako pagumu.
na uliombewa lini na mchungaji Sumbe? Lini?
Yaransengeye gusa sinumva ingene yaransengeye mu kwezi kwa 12.
Alimwombea mwezi wa 12.
Ndio shida ikaanza ya miguu. Shika tumbo hiyo. Tulia niangalie mimi. Unanijua mimi ni mtume. Unanijua mimi ni mtume. Ulisema mataifa yatakusanyika mbele yangu na ni taifa lingine la Burundi. Yesu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. The mighty name of Jesus. Thank God. Fire! Witchcraft and wizard, fire! You snake, fire in the name.
Unasikia nini hapa? The mighty name of Jesus. Yeah. Kwa hiyo haya maswala tunakutana nayo ili kutujenga imani na kujua kwamba Yesu anaweza. Unataka pointi yangu hapo. Na ndio maana mtu wa Mungu anaweza kuambia sio ni hicho sawa. Mimi naona kwa jina la Yesu kuacha. Au ni kweli au sio kweli? Kwa sababu mtu wa Mungu haombei kwa hela wala kwa kujikomba kwako au kwa mavazi zaidi. Asante Jehova. Hautalemaa. You snake. We nyoka, nyoka, nyoka kwenye tumbo hili. Funga vyako. Asante Yesu. Uwe mwamshe. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya, tembea tena usikie kwa kule. Makofi kwa Mungu kama usikie. Rudi mama. Ehe, hapo nasikia tena.
Afadhali.
Bado nasikia shida kweli kwenye miguu. Fanya hivi. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante.
Ehe. Unasikia shida tena?
Nasikia afadhali humu tu.
Huku chini pameachia kote. Imebaki humu. Eh? Wapi nasikia? Maskini ya Mungu. Yaani mzigo aliyebeba siku nyingi. Umeona hapo? Kwa hiyo umemlema, yani. Baba asante. Tembea tena. Rudi. Sema bado ulikuwa mwepesi, yani ana iko bie.
Ndio iko bien.
Iko bie bie. Haleluya.
Ndio sasa niko nakuya, niko navuka, nilianguka, gari kataka kunigonga.
Wakati nakuja hii pande hii.
Niko nakuya huku nataka kwenda kupanda bisi ya kunileta huku.
Ehe.
Lakini nikasema Mungu ni mwema, atanisaidia, nitafika na nitapona. Juu shetani ni mwivu, aona kama nataka kutoka ndani mwangu. Nashukuru sana.
Amina mama, pole.